Hello, habari. Karibu sana Vivi Kitchen uweze kujifunza. Kama ndo mara yako ya kwanza, naomba uweze kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Na kama ni mwenyeji basi nashukuru sana, endelea kujifunza mafunzo mbalimbali ambayo anatoa katika chaneli hii. Vivi Kitchen najishughulisha na ufundishaji wa ubuyu, ubuyu vipande, ubuyu kawaida, ubuyu Zanzibar, karanga za mayai pamoja na ubuyu rojo. Mafunzo haya natoa WhatsApp kwa njia ya video, sauti na maandishi. Unajifunza, unalipia ada, unajifunza. Karibu sana uweze kutengeneza bidhaa ya ubuyu yenye ubora zaidi na yenye kuingia sokoni kirahisi. Karibu sana uweze kunitafuta kwa namba ya WhatsApp 0629216326. Karibu WhatsApp uweze kuniambia unahitaji kujifunza kipi kati ya ubuyu wa vipande, ubuyu wa kawaida, ubuyu wa Zanzibar, ubuyu wa rojo pamoja na karanga za mayai. Karibu sana, ni cheki WhatsApp. Leo nakuletea upishi wa kalmati. Kalmati, mahitaji utatakiwa kuwa na unga kilo 1, sukari, utategemea na wewe unahitaji sukari nyingi ama kidogo, utaweka vijiko 10. Kama ni vingi basi utapunguza vijiko 10 vya chakula. Kama ni vingi utapunguza, kutegemeana na wewe jinsi ambavyo unahitaji. Pia tunatakiwa kuwa na hamira kijiko 1 pamoja na chumvi kidogo, utakadiria chumvi, nazi au maziwa ama maji. Kati ya hivyo unaweza kutumia kimojawapo kutegemeana na mazingira yako ulipo. Kama mazingira yako yanakuwa ni magumu, huwezi ukapata nazi kwa haraka au maziwa, basi nakushauri tumia maji kama jinsi ambavyo mimi kwenye video unavyoona natumia maji tu kutengeneza kalmati zangu. Kitu kingine pia unaweza ukatumia maziwa ya unga kama utakuwa nayo, unaweza ukatumia, sio lazima ukipenda. Tutakuwa na yai moja, tutakuwa na maji, maji tutakuwa tunaweka kidogo kidogo, unaweza kukadiria. Tutakuwa na ladha. Ladha unachagua ladha ambayo ni nzuri, ladha ambayo haitamkera mlaji. Mfano mimi hapo nimetumia ladha ya strawberry ya colorless. Pia unaweza kutumia ladha ya vanilla, naye ni nzuri, unaweka kwenye kalmati zako. Kwa hiyo sasa baada ya mahitaji hayo utaanza kukoroga, kuweka, utachanganya kama video zinavyoonyesha. Utachanganya vizuri vile vitu vyote ambavyo ni vikavu. Usisahau kuweka na iliki, na iliki weka. Kwa hiyo sasa hakikisha basi unachanganya vizuri vile vitu vikavu. Baada ya hapo utaanza kuweka maji kidogo kidogo. Koroga rojo lako mpaka liwe kama hivyo unavyoona kwenye video. Natakiwa ifikie stage kama hiyo, usije ukazidisha sana maji ukapata tepetepe, maana kadri inavyozidi kuja kuumuka linalainika zaidi. Kwa hiyo hakikisha basi unapata uzito kama huo, uzito kama huo, kama ambavyo unaona. Hatua itakayofuata sasa, tunaweka yai. Tunaweka yai. Yai letu ni moja tu. Unaweza kanogesha zaidi ukaweka hata mawili au matatu, inategemea na wewe. Haya, ladha yetu hiyo hapo ya strawberry.
Utaiweka, naweka kiasi tu, usizidishe sana, kiasi kidogo. Kisha utaanza kukoroga, utakoroga ichanganyikane vizuri kabisa. Ishachanganyikana vizuri yai lako hilo, basi utaacha liweze kuumuka vizuri. Utafunika sehemu ambayo ina joto joto au vuguvugu ili iweze kuumuka haraka au iweze kuumuka vizuri na kwa urahisi zaidi. Basi hakikisha unafunikiza vizuri ili hewa isiweze kupita kwenye donge lako hilo au rojo lako hilo ambalo umelitengeneza. Kalmati hizi ni tamu sana. Ni tamu sana ukiwapikia watoto au ukafanya kibiashara. Ni nzuri sana kwa kweli. Watu wanazipenda. Na aina hii ya kalmati mimi ninavyopika naweka sukari ya moja kwa moja. Siweki kama wengine ambavyo utakuta napikia na shira kwa nje, sukari anaweka ya nje. Mimi siweki sukari ya nje. Kwa hiyo ukipika kwa namna hii ni kalmati ambayo ni nzuri sana, inavutia vizuri na mteja anakula bila shida. Na unaweza ukala bila hata chai kwa sababu ni laini, tamu, nzuri. Kwa hiyo unaweza ukafanya kama biashara na ukaanza kuwauzia wateja wako hapo na wakapenda hii bidhaa. Kwa hiyo nakushauri fuatilia vizuri namna ambavyo naandaa kalmati hizi. Ni nzuri sana. Jaribu kupikia hata nyumbani. Watoto wataenjoy sana. Angalia inavyotakiwa liwe hivyo. Baada ya kuweka mayai natakiwa liwe hivyo kama unavyoona hapo. Umeona? Kwa hiyo usije ukaweka maji mengi sana yakawa mepesi au ukafanyaje? Ukapunja maji ukakutana na rojo linakuwa gumu. Na hapa nimetumia maji ya kawaida tu. Nimetumia maji ya kawaida, maji ya baridi ya kawaida kabisa. Ya kawaida maji unatumia, hautumii maji ya vuguvugu, unatumia maji ya kawaida. Hivyo basi hapa nitafunikiza kwa muda wa nusu saa. Utakuta tayari rojo lako limeshaumuka vizuri kabisa. Hakikisha unafunikiza, nasisitiza sana kipengele hiki. Funikiza vizuri kabisa, hewa isiweze kutoka. Sawa? Funikiza vizuri. Baada ya nusu saa hapo au lisali moja, nafikiri utakuta tayari ishaumuka. Haya sasa, baada ya hapo nilivyofunikiza tayari imeshaumuka kama ambavyo unaona hapo. Kishaumuka utaona kama ambavyo linaonekana hapo, na limeongezeka mara mbili yake. Limeongezeka mara mbili yake. Na kukumbusha tu, Vivi Kitchen natoa mafunzo ya utengenezaji wa ubuyu wa vipande, ubuyu wa Zanzibar, ubuyu wa kawaida na karanga za mayai. Karibu sana. Sasa hatua inayofuata hapo, hakikisha unanawa mikono yako kabisa, mikono iwe misafi kama jinsi ambavyo naonesha hapo, mikono yako iwe misafi kabisa. Basi utachanganya ule mchanganyiko wako ambao umeshaumuka, utachanganya vizuri na tayari kwa kupika. Na hapa tutatumia upande wa wazi kwenye mkono wako, sehemu ya wazi kati ya kidole gumba na shahada. Kwa hiyo utatumia hapo kwa ajili ya kupitishia hilo rojo na kuanza kuchoma. Angalia hapo jinsi ambavyo nafanya. Kwa hiyo utafanya hivyo, tayari unaweka kwenye mafuta, utachota tena, utachota vizuri kabisa, usichote mengi, chota tu ya kawaida, utamimina kama unavyoona hapo. Utachota tena, Hapa nakuonyesha jinsi ambavyo utapika au kuchota hivi hizi kalmati zako. Kuna wengine wanatumia mashine, kama unaweza kutumia mashine unatumia, japo mimi sijawahi kuitumia, ila wanaona tu kwenye video zingine za watu wengine, lakini unatumia tu mikono kisimpa kabisa. Basi hapo tayari utakuwa umeshaandaa mafuta yako. Mafuta yako hayo umeandaa, yameshachemka. Hakikisha moto uwe wa kawaida, wastani. Mafuta yasiwe ya moto sana wala yasiwe ya baridi sana. Kwa hiyo moto wa kawaida ili uweze kuchoma kalmati zako ziweze kuiva vizuri ndani. Usizidishe moto, maana ukishazidisha moto ndani hazitaiva. Kwa hiyo pikia na moto wa kawaida wa saizi ya kati ambayo itaivisha vizuri kabisa kalmati zako. Hapo nimeweza kutupia moja moja kama jinsi ambavyo unaona, na ninatumia mkono wa shahada kati kwenye mkono wa kulia, kati ya uwazi ule, mkono wa shahada na dole gumba, katikati ya uwazi huo. Kwa hiyo ndo nafanya ile inatokea duara kama jinsi ambavyo unaona. Kama utakuwa unaweza kununua kifaa husika, basi unaweza kununua, lakini kwa kuanza basi unaweza kutumia kama mimi ambavyo natumia. Yaani biashara hii ni nzuri sana, ifanye kama biashara, ni nzuri sana na wateja wanapenda sana hii bidhaa. Maana ni nzuri, tamu, kalmati zinavutia, nzuri. Yaani jamani, tunataka tujitume, jitume, anzia hapo hapo kwa kidogo kile ulichonacho. Anza kupika, angalia mazingira yako kwanza. Je, ukipika, ukianza biashara hii ya kalmati, je, kuna wateja ama vipi? Unaweza ukauza kwa 100 100 au 200 200, inategemeana na mazingira yako jinsi yalivyo. Unaona kalmati hapo zimeweza kuiva vizuri kabisa na kisha zimepata hiyo rangi nzuri, rangi nzuri kabisa. Hapo zinaonyesha kabisa zimeiva. Na baada ya hapo utaipua na kuweka kwenye chujio kwa ajili ya kuchuja yale mafuta ambayo yamebaki kwenye kalmati zako. Unatakiwa kuthubutu tu. Ukithubutu kila kitu kinaenda. Alafu ukijiamini ndio ambapo unapata ujasiri, unaanza kufanya biashara, unaanza na kile kidogo. Hii hapa haihitaji kuwa na fremu wala kuwa na mtaji mkubwa. Unaanza na mtaji mdogo na unapika kalmati zako, unaanza kutembeza kama ni mtaani, kama ni wapi, sehemu zozote zile ambazo unajua kabisa bidhaa yako inaweza ikatumiwa na watu. Kwa hivyo tayari nimeshaweka kwenye chujio tayari. Baada ya hapo zimekuwa tayari nishapika, nimemaliza. Angalia kalmati zangu. Na hii video nimechukua ilikuwa usiku sana. Kwa hiyo usije ukasema mbona nyeusi zimeungua. Hapana. Ziko vizuri kabisa, lakini ni kamera tu ya usiku inaonyesha kama vile ndio hivyo tena. Inaonyesha kama vile kuna giza fulani hivi, kama nyeusi zimeungua. Ni kamera ya usiku, maana nimepika muda umeshaenda sana. Kwa wakati na rekodi basi imetokea kama hivyo. Haya, unaona kitu kilaini, yani ni kilaini tamu, unaweza ukala hata 20 bila kuelewa. Si unaona laini kabisa, unaona inabonyea yenyewe kabisa. Ukikata hivi, yani kitu kinavutika chenyewe, kilaini. Aisee, hapo unaweza ukala kwa chai ama ukatengeneza roast ya maini ama roast ya nyama, ama ukatengeneza kwa supu ukala vizuri kabisa na ukashiba. Bidhaa yetu iko tayari sokoni. Asante kwa kunisikia.